Mlete mzungu ndio habari ya mjini sasa hivi. Dejan ambaye ni miongoni mwa mastrika wapya ambao ni ingizo jipya tuseme hivyo kwenye kikosi cha Simba ama cha Zoran Maki. Sasa baada ya mambo mengi kutokea, unaambiwa Dejan avaa mabomu Simba, na ni kwamba tu jana yenyewe aliweza kuomba msamaha, akasema kwamba katika maneno yake ambayo aliweza kuiandika akasema kwamba kufungwa, kupoteza tuko pamoja na kufurahia tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye jambo lolote la mpira basi naomba mnisamehe. Sasa leo tunaambiwa amevaa mabomu na tunafahamu kwamba kesho atakuwa na mchezo wao ule dhidi ya Geita Gold. Sasa unaambiwa baada ya maneno kuwa mengi mtaani kuhusu ujio wake Msimbazi na kiwango alichokionyesha kwenye mechi mbili alizocheza akiwa ndani ya uzi wa Simba, Dejan amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akitoa ahadi nzito kwa wanasimba. Anasema licha ya kwamba nimekuwa sehemu ya familia ya Simba kwa siku chache tu, nashiriki uchungu na mfadhaiko wa kupoteza mechi yetu dhidi ya wapinzani wetu wa kudumu. Nimejihesabu kama mshindi wa kuzaliwa kwa njia sawa. Anasema nimejihesabu kama mshindi wa kuzaliwa kwa njia sawa na mtu wa nchi yangu. Novak Djokovic. Anaendelea pia kusema Dejan usiwe anaendelea kusema na kuandika kuwa kwa heshima nilionayo kwa mamilioni ya wasaidizi wa Simba, nitateseka, nitajitahidi, nitajitolea na kufanya lolote liwezekanalo ili kutoa huduma bora kwa timu yangu, kufunga mabao na kuwafurahisha mashabiki, kujivunia na kuwa upande wa ushindi kila wakati. Ameandika Dejan kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bana, hayo ni maneno ambayo ameandika Dejan. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV, na kama bado huja subscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.